Evil wanakuwa kwa uongozi. Calamities follow calamities. Kweli urongo? Tumeona calamity hii ikiisha ni ile ingine. Sasa tunaambiwa hata Ebola tunaletewe tuanze kutibu hapa. Oye, aki jameni, we value our people. Tusimame pamoja tuseme hapana. Last but not least, tuongeze sauti because we know right now tuna youth wetu at least 20 to 23 go missing every day, na hatujui wanaendanga wapi na wanapotelea wapi. And that is a clear signal. Kasongo must go. 2027 tukiungana pamoja na tukubaliane, this is a democratic country. Wale wa kupelekwa nyumbani wacha waende nyumbani, wale wataingia tuwa support, but most of all we need truthful leaders in this nation. Na hiyo ndio maombi yangu zaidi. Mwenyezi Mungu, may we not disappoint this country, kwa sababu vile naona tunaendelea, the government is here, na sisi tukiwa na Kalonzo tunajua tutashikana na tukasonga mbele. Mheshimiwa Makau, once again, asanti sana. Wacheni tukomboe hii nchi yetu ya Kenya. Thank you very much.
Thank you so much. Mheshimiwa Sifuna, una viongozi wengi sana. Wacha nitambue uwepo wa Mheshimiwa Titus Kaloki. Simama tu ufanye hivyo. Huyo alisimama na ODM wakati mmoja MP, lakini haikutosha, kakuwa MCA wa Chap Chap. Asante sana, karibu kwa nyumba. Nitaita sasa Mheshimiwa Joshua Kimilu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Makau, umefanya mzuri kuniita niongee after Kamene, kwa sababu kama ungeniita after Mule sijui ningefanya nini, kwa sababu amewasha moto. Kwa majina ni Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kairu kwa Makueni, na nataka kuambia Bwana Makau, rafiki yangu, asante sana kwa siku ya leo kupanga hii mpango Linda Mwananchi ifike Machakos. Tumefurahia sana na hongera kwa hiyo kazi umefanya. Viongozi wetu wa principal wa Linda Mwananchi, Sifuna, Babu Owino, Governor Orengo, Osotsi, Karori Wamboka na wale wengine Engoko, Oundo na Mashaku, wale wengine wote mmekuja. Karibuni sana Ukambani. Na sisi tuko na jambo moja ya kusema. Huko Ukambani mkikuja mjue na sisi ndio wale watu wameteseka sana kuliko hata makabila zile zingine, kwa sababu sisi tumekaa kama Wakamba pamoja na sisi ni watu wa amani. Lakini wakati Ruto alichukua uongozi, kitu ya kwanza tulikuwa na project ilikuwa kubwa sana inaitwa Thwake Dam, lakini hiyo Thwake Dam imesimama, hakuna kitu ikaendelea, kwa sababu alikuwa anajua Thwake Dam inapatia Wakamba maji, kwa sababu tuko na shida ya maji. Kwa hivyo sisi tukisema Ruto aende nyumbani, tuko na sababu ya kusema. Wale ambao wanakuja huku, viongozi wale wamechaguliwa katika na UDA, wanazunguka wakipeana molio. Sisi Wakamba hatutaki molio, tunataka maendeleo. Na kwa sababu tuko na Linda Mwananchi hapa, kwa sababu sisi tuko kitu moja, tutahakikisha tutakaa meza moja na wale ambao wako na maono wanafanana na ile ya Linda Mwananchi. Tujipange pamoja, tuhakikishe tumechukua uongozi wa hii nchi, kwa sababu hakuna haja. Nasikia Ruto anasema sisi hatuna agenda, na leo nataka kutangaza agenda ya Ruto. Agenda ya Ruto moja ni kupandisha mafuta. Agenda ile ingine ya Ruto ni kuleta ugonjwa wa Ebola hapa Kenya. Agenda ile ingine ya Ruto ni kufinya yule mwananchi wa kawaida. Finance bill, tukiweka ushuru katika hiyo M-Pesa, kwa sababu watu wengi wanalipa na M-Pesa, hiyo inamaanisha Wakenya wote wameumia. Kwa hivyo, kwa hiyo sababu mimi nataka kufika hapa na kusimama hapa nitangaze ya kwamba sisi hatutasimamishwa na mtu. Tutaendelea kuongea na tutazunguka nchi yote tuhakikishe tumeongea na mwananchi, kwa sababu mahali hii serikali imefika ni mahali tunasema tunawapatia red card.
Ameshindwa na kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.